Kwa leo kabambi.
I thank God today.
Nilikuwa nalala sana, kuamka kwangu ilikuwa kama miracle.
I was not feeling too well. Waking up today was like a miracle.
Lakini Mungu alimfanya tuko hapa.
But God has enabled us. We are here.
Haleluya. Sijui na wewe na mwingine, lakini Mungu anatusaidia, anatuwezesha.
I don't know about you or anyone else, but I know God continues to enable us.
Ya, napenda kushukuru Mungu tena
I would like to thank God again
kwa juu ya wamama wa KFC.
because of the women of KPC.
Wababa, mnatuona tunaikaa hapo kimya,
Fathers, you see us sitting here quietly.
hamjue vile tunafanya.
You don't know what we're doing.
Haleluya.
Amen.
Jana ilikuwa ile siku kuu ya wamama.
Yesterday was that great day for the women.
Oh, wamama tena. Never late. Happy International Women's Day.
Mothers Day, International Day for the Women.
Hiyo day isikuwe ya day moja tu, ya siku moja,
Let that not be a celebration for just one day.
ikuwe muroho yako.
Let it be in our hearts as well.
Haleluya. So hapo tulipata invitation
We received an invitation
from Mothers of Living Faith Pentecost Ministry
from the mothers of the Living Pentecostal Ministry
inaongozwa na Pastor Mandungu.
that is led by Pastor Mandungu.
Nilikuwa napenda kushukuru wamama
I would like to thank the women
walijitahidi really
for really showing up, for showing up.
walikuwa hapo.
That is.
Napenda kuambia kanisa,
I would like to tell the church,
munisaidie kushukuru wamama
help me to thank the women.
walienda ku represent KFC,
They went to represent our church
part of our vision
as part of our vision.
to live with others peacefully na everyone. So wamama hawikai tu kama hivyo, wanafanya makazi.
The women are not just sitting down, they're doing the work.
Nilikuwa napenda kuwajulisha wamama walikuwa hapo.
I just wanted to let you know that the women were there.
Tena Mungu awabariki sana.
And may God bless you.
Na mimi nilikuwa hapo,
I was there.
nilikuwa one of the panelists for the conference.
I was one of the panelists for the conference.
Tuliona mkono wa Mungu, tulikuwa na muda mzuri, Mungu alitawala.
We saw the hand of God. We had a great time. God really showed up.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Leo Mungu aliniwezesha tena kusimama hapa.
God has enabled me to stand before you again.
Namshukuru sana.
I really thank,
Jua naendelea kunilinda.
because God continues to protect me.
Sometimes na feel like hii ni neema ya Mungu tu.
Sometimes I feel like this is just by the grace of God.
Mwili sometimes unafanya hivi na hivi.
My body sometimes wants to give up on me.
Nikasema kwa jina la Yesu,
But I say in the name of Jesus, I still have a job that I need to do.
ningali na kazi napaswa kufanya. Haleluya.
Amen.
So leo tunaenda kuongea juu ya neno
So today we're going to discuss the topic of
Ongeraho, increase or add. Ongeraho.
increase or forge forward.
Haleluya.
Amen.
Kuongeraho.
To add.
Tutasoma kitabu cha Second Peter
We're going to read in the book of 2 Peter,
1.
chapter 1,
Tuanzie verse 1.
From verse 1.
Haleluya.
Lakini nitaenda polepole verse by verse. Yeah. Petero wa kabiri igice cya mbere verse ya mbere. Utusomee mu Kiswahili, nafikiri wengi wanasikia Kiswahili. Wengine in English, mimi nitasoma mu Kiingereza, don't worry.
Katika kitabu cha Petro wa kwanza, wa pili, wa kwanza,
Two.
wa pili sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza, Biblia inasema hivi, sababu kichwa kinaongea na sababu. Simioni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yo, watakuwa wanasoma Kiswahili, so na sisi wote tu follow, lakini mainly nitasema sana mu Kinyarwanda leo.
They'll be reading in Swahili. They'll be reading in Swahili so other people can understand. Mainly today I'll be reading in Kinyarwanda.
Jana nilisema sana Kiswahili, nafikiri kilikauka.
I used Swahili yesterday a lot, I think, I've ran out.
Yeah. Verse ya kwanza inatuambia Simoni Petro, imbata ya Yesu Kristo n'intumwa ye, ndabandikiye mwebwe abagabanye ukwizera, mwebwe abagabanye ukwizera kw'igiciro cyinshi guhwanye n'ukwacu. Yeah. Ni ukuvuga ngo ni twebwe abahawe aka gakiza, uku kwizera tuguheshejwe no gukiranuka kwa Yesu Kristo, Imana yacu Umukiza. Yeah.
Amen. 2 Peter chapter 1 says, Simon Peter, a servant and apostle of Jesus Christ, to those who through righteousness of our Lord God and Savior Jesus Christ have received a faith as precious as ours. Amen.
Nitwe tubwirwa,
We are the ones who are being told.
the recipient of the word to the Hallelujah.
Yeah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, tutaendelea.
We'll continue.
Ya tusome same place from 5 to 7.
The same book from verse 5 to 7.
Verse 5 to 7.
Biblia inasema hivi kuanzia mstari wake wa 5 hadi 7. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema kwa upande na imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Amina.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Msimamizi ya leo, Mungu akubariki sana.
Moderator, may God bless you.
Roho wa Mungu anatumika sana.
The Spirit of God is working.
Mu introduction yake alisema sana kuhusu upendo,
In your introduction, you talked more on love,
na hapa vinarudia.
and we are also getting that same word again.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Ongereho. Increase.
Increase.
You are increasing something you have already.
Wongera ku cyo ufite already.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Otherwise, if you don't have anything, you can't increase.
Nayo ntacyo ufite ntabwo wakongera.
Yeah. So sisi tuko na imani.
We have faith.
Hallelujah.
Amen.
Tulipewa kwa bure.
We have been given this for free.
If someone paid for it,
Hari umuntu wishyuye.
amen. Lakini hapa tulimaliza kusoma
But we just finished reading.
neno la Mungu linatuambia ongera.
The Word of God is telling us to increase.
Mu Kiswahili mnasemaje? Maybe nikuwe nakumbusha Kuongeza. Yeah. Neno la Mungu linatuambia kuongeza.
The word of God is telling us to increase.
Haleluya.
Amen.
Kuongeza.
To increase.
Verse 5. Ibyo abe ari byo bituma mugira umwete wose. Kujitahidi sana.
Let this be like an encouragement.
Imani yetu tuongeze ingeso nziza, buriya ndazita iki? Kwizera kwacu tukongereho ingeso nziza.
Our faith should also add good deeds.
Niko ku verse 5 wenye kusoma verse 5 please, mu Kiswahili.
That's what verse 5 is saying. Verse 5.
Izo ngeso nziza tuzongereho kumenya.
And let those goodness we add on to knowledge.
Uko kumenya tukongereho kwirinda.
Knowledge to self-control.
Kwirinda twongereho kwihangana.
And to self-control, perseverance.
Kwihangana twongereho kubaha Imana.
And perseverance to godliness.
Haleluya.
Amen.
Kubaha Imana.
Godliness.
Kubaha Imana tukongereho gukunda bene data,
And to godliness, mutual affection.
hanyuma twongereho gukunda bene data.
And mutual affection to love.
Amen. Tukiangalia vizuri,
If we look closely,
it's just equivalent of kubaha. Ni za mbuto z'umwuka
it's the fruit of the Spirit.
nizo dusabwa gukurikiza.
We are required to follow the fruit of the Spirit.
Uyobowe n'Umwuka Wera w'Imana nk'abakristo dufite ukwizera,
When you're led by the Holy Spirit as Christians who have faith,
bigomba kugaragara mu byo ukora.
it's supposed to be shown by what you do.
Ugomba kwera imbuto,
You're supposed to bear fruits.
kuko ibiri imbere nibyo bigaragara inyuma.
Because what is inside is what is a reflection of what is outside.
Amen.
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 Kugira ngo twibukiranye,
For us to be reminding each other,
dusome mu Bagalatiya 5
let's also read in the book of Galatians, chapter 5,
22 to 23. Turabona izo mbuto z'Umwuka Wera.
chapter 22 to 23.
Tusomere mu Kiswahili papa.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 mstari wake wa 22 na 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Amen.
Amen. Tuko pamoja. Hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Ya, hakuna kipya, tuko tunakumbushanya tu.
There is nothing new, we're just reminding each other.
But gisi tunasemaga,
But the way we say,
if kama hili neno linakuja
if the word is coming, there's a reason.
ina sababu. Ina sababu.
There's a reason.
Mungu wetu anatuangalia, anatuona gisi tunatembea,
Our God is watching us. He sees the way we walk,
lakini hawezi kutuacha juu ya upendo wake.
but He can't leave us because of His love
Twende twende tu kama hivyo.
for us to go astray.
Kila siku anakuja akatu put back njia.
Every day He comes and puts us back on the right path.
Haleluya.
Amen.
Sisi pekee hatuwezi,
We can't do it on our own,
but Roho wa Mungu iko pale,
but the Spirit of God is there,
ni msaidizi wetu, anakuwa pale, iko anatusaidia, watoto wangu mfanye hivi na hivi.
our helper. Our helper is there to help us and tell us, my children, this and that.
I know mnajua hii neno,
I know that you already know this word,
lakini ilikuja kwa sababu.
but there is a reason why we are getting it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuongeza.
Sunday comes, and our Sunday service comes, we just sit down.
Nikaikala. Maybe na Saturday naenda mu maombi, nikaenda practice, hivi na hivi, hivyo havitoshi.
And maybe Saturday I also go to prayers, and I'll go to practice, this and that. That is not enough.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapasha kutii neno la Mungu,
We're supposed to listen to the word of God.
tunapasha kufollow mambo ya Mungu
We're supposed to follow the things of God
na kufanya mapenzi yake.
and to do His will.
Haleluya.
Amen.
Sile neno letu la mwaka.
We remember the word for the year.
We have to live the kingdom of God
We have to live according to the kingdom of God and do the will of God
and do the will of God toward the kingdom of heaven.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Amen. Turudie mu kitabu chetu Second Peter
Let's go back to the previous book, 2 Peter,
from 8 to 9.
Verse 8 to 9.
Maybe tuendelee up to 12.
Inasema hivi katika kitabu cha Petro wa pili sura yake ya kwanza mstari wake wa 8 hadi 12.
Yes, please.
Inasema, maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na huyo na hayo ni kipofu, hawezi kuona kitu kilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mliyo nayo. Amina.
Amena.
2 Peter chapter 8 to 12, the word of God says, "For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of your Lord Jesus Christ. But whoever does not have them is short-sighted and blind, forgetting that they have been cleansed from their past sins. Therefore, my brothers and sisters, make every effort to confirm your calling and election. For if you do these things, you will never stumble, and you will receive a rich welcome into eternal kingdom of your Lord and Savior Jesus Christ. 12. So I will always remind you of these things, even though you know them and are firmly established in the truth you now have. Amen."
Amena.
Amen.
Kuhimizana.
To encourage each other.
Encourage each other. Hivi vyote tukivifanya,
Or if we follow all these things,
kuongeza, tukaongeza, tukaongeza,
to increase and increase and increase,
sio bure tu.
We're not going to just work for in vain.
Haleluya.
Amen.
Kila jambo tunafanya hapa kinakuwa na reward.
Everything that we do here has a reward.
So verse 8.
Verse 8.
Bizatuma mutaba abanyabute cyangwa impumyi. Abanyabute cyangwa impumyi. Verse 8.
For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive.
Haleluya.
Amen. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa.
Not enough that we all just sit down and just say we are Christians.
Nafikiri kuamka kwangu, gisi nawaambia, nilikuwa nalala sana. Nikaamuka nikakuja.
I believe I said I was sleeping, I was in deep sleep, and then I woke up and came here.
Inakuwa na sababu kwangu, inakuwa na benefit kwangu na kwako pia.
There's a reason, there's a benefit to me and also to you.
Kama Wakristo, kama watumishi wa Mungu,
As Christians, as servants of God,
vyote tumefanya, hapo pote tunajitahidi, vile vyote tuliacha, tukafollow Mungu wetu,
everything that we do, everything that we're doing, everything that we've left, and we decided to follow our God,
tutalipwa.
there will be a reward.
Sio mahela tajaa akaunti yako.
It's not money that will increase in your account.
Ukiangalia blessing zako za everyday,
If you see your blessings for every day,
muliimba nyimbo
you guys sang a song.
fadhili zako sema nini? So tuliimba nyimbo hapa.
We sang a song. Yeah.
Nasema asante kwa fadhili zako.
Yeah, anapenda sana. So niliwaambia Kiswahili kilikuwa ngumu sana.
I told you that my Swahili is low today.
So nikusema tunalipwa.
It means that we're going to receive rewards.
Ukiangalia maisha yako, ukiangalia kila kitu nafanya,
If you look at your life, if you see everything that you do,
ukiangalia mabusiness yako, mkazi yako, ukiangalia mfamilia yako, tukiangalia hapa mkanisa,
if you look at your business or your jobs, if you look at your family, if we look at our church,
mtoto wangu hapa alisema msiogope mkaona hakuna mtu anaenda hapo.
Moderate said, do not be afraid if you see somebody standing.
Me Mungu anakuwa na njia ingine ya kutubariki, watu wanatoa.
There's different ways that God is blessing us. People give.
Tuko na vyombo hapa, mnaona vyote ni miujiza.
We have instruments here.
Yeah, so Mungu anatulipa in a way we never know.
God gives us more in different ways.
Huwa tuna upumuzi, leo kuna pumuza na pumuzi.
That you're breathing today,
Na feel it's a big, big, big blessing.
it's a big blessing.
Usiseme juu ya nini.
Don't say, oh, why.
Iko mambo tunafanya underground, if I can say.
Everything that we might do underground or behind the scenes,
Yeah. Hivyo vyote Mungu anaviangalia.
God sees it all.
Akasema na mtoto wangu napasha kumfanya hivi kwake,
And He says, my child, I can do this for my child because they are doing all this and that.
iko anajitahidi hivi na hivi. Yeah. Mungu wetu ni mzazi mzuri,
Our God is a good parent.
mchungaji mwema.
He's a good shepherd.
Anajua vile tunahitaji, anajua vile tunahitaji
He knows what we need. And He knows what we require.
before tubiombe, anavijua.
Before we even ask, He already knows.
Alifanya mambo mengi kwa maisha yako,
He's done so many things in your life.
haujui kutambua ni nini alifanya.
You might not even realize, acknowledge what He has done.
Unasimama hapo tu, unasimama hapo tu, ukaenda ukalala, ukakula,
You're just standing there. You go and sleep and eat.
lakini iko mambo na wewe unafanya.
There's things that you do, and God will just look at you and just say, my child cannot miss this.
Mungu akakuangalia akasema, mtoto wangu hauwezi kumiss hii. Psalm 23 inanifariji sana, ile Zaburi ya 23.
Psalms 23 really blesses me.
Yeah, Mungu ni Mungu, tena ni Mungu mwema.
Our God is good and our God is
Ananiona, ananiona, anakuona.
He sees us and He sees you.
Haleluya.
Amen.
Thank you waimbaji.
Thank you.
Wanaimba tukabarikiwa sana.
Thank you, praise and worship team. You sing and we get blessed.
Hallelujah. Yes, so verse hapa ya 8 ilikuwa nasema hivi. Yeah. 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 Zatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba. Tena tukifollow,
They'll keep you from being ineffective and unproductive. Verse 8.
imagine kuba mu nyumba ya Bwana
Imagine being in the house of the Lord
ukaba ingumba, unproductive.
and you be unproductive.
Unakuja kila siku kila siku, Haulali, haupumzike, unatoa, unafanya hivi,
You You come every day. You don't sleep, you don't rest. You give and you do all these things.
lakini Mungu anatuambia hivi, ongeza na hiki, ongeza na hiki, ongeza na hiki, ongeza, ongeza, juu tukue kwa ile level Mungu anapenda.
And God is telling us that. Increase this and increase that and increase that. So that we can be on the level that God wants.
Yeah, that please God. Na Mungu atuishimie.
So that God can be happy with us.
Hallelujah. Yeah. Verse 11.
In verse 11,
Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
and you will receive a rich welcome into eternal kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Nafikiri hakuna kitu kizuri utapewa na Mungu
I believe that there is nothing more beautiful that should be given to by God
na ni kuingia mu kingdom yake.
than to enter the kingdom of God.
Hallelujah.
Amen.
Nafikiri ndio hivyo vinatuleta hapa kila siku.
I think that's the reason why we are all here every single time.
Tuko mu race
We are on a race to go to heaven.
ya kwenda mbinguni. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Sio time ya kulala, sio time ya kuingia mu ma distraction ya mbinguni ya hapa dunia.
It's not a time to sleep. It's not a time for us to be distracted by worldly things.
Mtu akiwa mu race
When you're on a race,
hasinziaga.
you don't sleep.
Hello? Hasinziaga.
You don't sleep.
Ni vile Mungu anapenda tuongeze, tuongeze, tuongeze.
That is why God wants us to increase and increase.
Haleluya. Ongeza, ongeza.
Increase and increase.
So hapa vinatulomba tujitambue,
It's required that we know ourselves, we look within.
tuangalie ndani, tuangalie ni wapi unapasha kuongeza,
You look within and ask yourself where you can increase.
ni wapi hauko ku level Mungu anapenda ukuwe.
Where are you not on the level that God wants you to be at?
Mkazi ulipewa, Mungu sisi wote alitupatia gift,
In the job that you've been given. God has given us all gifts.
eske uko naitumikisha?
How are you using that gift that you've been given?
Open up, expand it.
You need to open and expand it.
Ni vile Mungu anapenda tufanye.
That is what God requires of us.
Maybe unafanya up to 50% leo.
Maybe right now you're up to 50%,
Mungu anapenda mkazi yako
but God wants you in your job
ufike 100%.
to be 100%.
Haleluya. Vyote vinawezekana.
Everything is possible.
Ni yeye anatupatia nguvu.
He gives us strength.
Ni yeye, hakuna mwingine.
Only Him and no one else.
Tukifungua roho zetu, yeye anakubeba,
If we open our hearts, He will carry you.
atakufikisha salama, atakuwezesha, atakuwezesha.
He will guide you safely. He will enable you.
Napendaga hili neno Mungu anasema mu Bible, nalipendaga sana.
I love this word in the Bible,
Mtoto wangu usiwe na woga,
that my child, do not be afraid.
niko na wewe.
I am with you.
Napendaga ile neno.
I love that word.
I built really my life on that word.
Nubatse no mu buzima bwanjye nubakiye kuri iryo jambo.
Ukiona kitu
If you have something,
ukumbuke niko na Mungu wangu.
remember, I'm with my God.
Aliniambia fear not.
He told me, ntutinye, every single day.
Kila siku tuko mudunia, iko majaribu mengi.
We are on this earth. There's so many struggles.
Yesterday nilikuwa nasoma ile story ya malocust.
Yesterday I was reading on that story of locusts.
Burya busimba buza kurya ngo tulifunza mengi sana juu ya locust in our life,
We learned so many things in regards to locusts, all the challenges, all the sickness, so many things.
ma challenges, ugonjwa, vitu vingi sana. Hivyo akakuja kakugombanisha.
The devil will come and fight you.
Hivyo vyote ni malocust inaingia maisha yako.
These are all locusts that come into your life.
Lakini mimi nasema hivi, Mungu Alisema tena he's faithful,
But I am saying this. God said, He is faithful,
fear not.
Ntutinye.
Na wewe ikuwe neno lako la every time, every second of your life.
Let this word be a word that guides you every second in your life.
Yeah, tunapita mu mambo mengi.
We go through so many things.
Yeah, iko mambo mengi mbele zetu tutaangalia tunaweza aje.
There is so many challenges before us, and we think we're not going to be able to overcome.
Just go.
Keep going
Niko na Mungu wangu.
and say, I'm with my God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Ha. Yeah, before nimalize nilikuwa napenda tu tusome
Before I finish, I would like for us to read
First Peter 3, like a conclusion,
in the book of First Peter, First Peter chapter 3,
verse 8 to 12. Tusikie kile Mungu anapenda kutuambia.
verse 8 to 12.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya Petro wa pili wa kwanza.
First Peter
Petro wa kwanza sura yake ya
Tatu, tatu,
3.
3 na mstari wake wa 8 hadi 10.
8 to 12. 12.
Biblia inasema hivi: neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa mabaya kwa mabaya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa maana atakayependa maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Amen.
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 Amen, amen.
The word of God says in 1 Peter chapter 3, verse 8 to 12, finally, all of you be like-minded, be sympathetic, love one another, and be compassionate and humble. Do not repay evil with evil or insult with insult. On the contrary, repay evil with blessings and with blessings, because to this you were called, so that you may inherit a blessing. For whoever would love life and see good days must keep their tongue from evil and their lips from deceitful speech. They must turn from evil and do good. They must seek peace and pursue it. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their prayer. But the face of the Lord is against those who do evil. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo tulisoma first na hii naita conclusion.
What we read first, this is going to be like a conclusion.
Hakuna difference kubwa sana.
There's no big difference. It complements each other.
Usifanye mema huku hapa ukose kufanya hivi.
Don't do good on this side and then do contrary on the other side.
Vyote viende pamoja.
Let that all be together.
That's the will of God. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu.
That is the will of God.
Haleluya.
Amen.
So nilikuwa nasema kukumbushana.
This is just a reminder.
Yeah. Hii journey tumo ndani,
The journey that we are on, ntabwo urugendo rworoshye.
it's not easy. Lakini Na Mungu, tuka hold on to God,
But if we are with God, if we hold on to God,
tutaenda, tutaendelea, tutafika
we will continue. We will get there.
amahoro.
We'll get there peacefully.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sina mengi ya kuongeza,
I don't have a lot to add,
yeah. Lakini ukumbuke hili neno,
but remember this word.
ongeza, ongeza, ongeza.
Increase and increase and increase.
Usikae tu hivi nilifanya vinatosha.
Don't just sit down. I did this and it's enough.
O, nishafika niko Mkristo, nishafika niko mzee, fili vinatosha.
Oh, I've arrived, I'm a Christian. I've already arrived and now I'm old.
No, neno la leo linatuambia ongeza, ongeza, ongeza.
And think that it's enough. The word of today is telling us increase, increase, and increase.
From the left to another one.
Kuva kuri ugenda ahandi.
Mungu wetu atatwishimira.
Our God will be pleased with us.
Amen.
Amen.
Akakwishimira, akanyishimira,
If our God is happy with us or pleased with us,
our reward will be great in heaven.
tuzabona ibihembo birenze.